Nilikuwa sitaki ulokole. Ulokole mimi siutaki. Yaani nilishaukataaga kabisa ulokole.
Ukawaje hadi sasa?
Yaani kulingana na vile tumeitwa na Mungu anakuita, unapokataa na kuacha upigwe, ushambuliwe, ndio unaweza kujiona kama hivi. Unaona, nikikuonyesha nina makovu ya ajali, nina makovu makubwa mengi, nikatafuta kuuawa, natafutwa nishambuliwe, natokewa na mavitu ya ovyo ovyo ya giza. Ndiyo kisa cha kusimama kiroho katika ulokole na kusimama kwenye maombi, na mwisho wa siku ninajikuta ni mtumishi wa Mungu. Vitu ambavyo vitakavyotakiwa kutumika katika maombi, vitu vitakavyotakiwa kutumika kiroho, vitu vile tutakachoangalia ni vitu ambavyo vinatoka katika Biblia, vinavyotoka katika neno la Mungu. Ila ukitoa kitu kama mafunuo nje ya neno la Mungu, hayo mafunuo yanakuwa ni batili. Hayo mafunuo yanakuwa ni batili. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo yoyote yanatakiwa yatoke katika misingi ya neno la Mungu. Kabadili dini wakawa Wakristo. Kwa hiyo ndio maana sisi katika ukoo wetu kuna tabaka, kuna Waislamu na Wakristo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida bwana, siku ya leo tupo na mchungaji Nabii Frank Sauti ya Radi. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Safi, kwema kabisa.
Kwema, mnaendeleaje?
Poa kabisa, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Okay. Sawa, mchungaji, tunakaribia kumaliza 2024. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwa upande wako?
Mwaka huu kwa kweli ulikuwa ni mwaka wa kujifunza mambo mengi 2024, lakini vile vile mwaka huu ni mwaka wa kujiandaa kwa kuingia kwa kishindo mwaka 2025. Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa baraka na umekuwa ni mwaka wa ushindi kwa ajili ya mwaka 2025. Amina, amina.
Okay. Sawa, labda kuna kitu gani ambacho unahisi umekifanya na waumini wa dini ya Kikristo wanajivunia kwa uwepo wako?
Ni vingi sana nimevifanya, vingi sana nimevifanya sana, ikiwemo watu kufunguliwa vifungo ambavyo wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na shetani, lakini Mungu amenipa kibali cha kuwafungua watu vifungo. Ni wengi wamefunguliwa, ni wengi wameponywa na ni wengi wamebarikiwa. Amen.
Sawa, Nabii Frank Sauti ya Radi, kwa nini unajiita Sauti ya Radi?
Najiita Sauti ya Radi kwa sababu ni sauti ya utisho. Yaani sauti ya radi manake wanaoweza yani anayeweza kukaa na radi ni kondoo peke yake. Unaona? Ina maana tofauti na vitu vingine hawezi kucheza na radi. Anaweza kucheza na radi ni kondoo peke yake. Kwa hiyo unaposema sauti ya radi, ina maana sauti ya radi ina connection kubwa na kondoo. Na tunavyosema kondoo tunamaanisha ni wale wateuliwa au wachaguliwa. Kwa hiyo naposema sauti ya radi manake ni sauti inayohusiana na sauti ya kimungu. Sauti yenye mamlaka, sauti yenye nguvu, sauti yenye uwezo, sauti ya radi, ambayo sauti hii inapoachiliwa, yaani kuzimu inajua na inatetemeka. Amina, amina.
Sawa. Kumekuwa na wachungaji wengi ambao wanatumia mafuta ya upako, wanatumia vitambaa kuwaponyesha, wanasema kwamba kuwaponyesha waumini au wale watu ambao wenye matatizo. Kwa upande wako ipoje?
Kwa upande wangu mimi ni sawa kwamba mtu akitumia mafuta ni sawa, akitumia maji ni sawa. Sisi tunachoangalia kitu cha msingi, vitu ambavyo vitakavyotakiwa kutumika katika maombi, vitu vitakavyotakiwa kutumika kiroho, vitu vile tutakachoangalia ni vitu ambavyo vinatoka katika Biblia, vinavyotoka katika neno la Mungu. Ila ukitoa kitu kama mafunuo nje ya neno la Mungu, hayo mafunuo yanakuwa ni batili. Hayo mafunuo yanakuwa ni batili. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo yoyote yanatakiwa yatoke katika misingi ya neno la Mungu. Ndio maana hata kama utaweka mafuta, je, yanatoka kwenye msingi wa neno la Mungu?
Ukiweka maji, maji yatatoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Vitambaa vinatoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Unaona? Kila kitu tunakipata katika misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama wewe unapinga, basi pinga ukiwa una misingi ile ya neno la Mungu.
Labda ungependa kutuelezea tu kidogo tu kwa uchache, mafuta, vitambaa vinatoka katika msingi wa.
Inatoka katika misingi ya neno la Mungu. Kwa mfano, natoa tu mfano. Petro aliombea vitambaa, wagonjwa wakapelekewa wakapona. Unaona eh? Lakini vile vile kuna mstari unazungumza kwa habari ya mafuta kwamba mtu akiwa hajiwezi basi waitwe wazee, umenyelewa? Wampake nini? Apakwe mafuta. Umenyelewa vizuri? Kwa hiyo mafuta yapo kwenye Agano Jipya, yapo kwenye Agano la Kale, yapo
Na mchungaji anatakiwa atumie mafuta ya aina gani kumponya?
mafuta ya mzeituni.
Ya mzeituni.
Mafuta ya mzeituni, kwa sababu mafuta ya mzeituni ndio
Mafuta ya mzeituni yaweze kumponyesha.
mafuta ya mzeituni ndio yapo kiibada zaidi, kwa sababu unapozungumzia mafuta, mafuta yanatumika kwenye kazi nyingi. Ukitaka kumweka mchungaji akitaka kutiwa wakfu, lazima kuwe na mafuta ya kumfanya atiwe wakfu. Unaona? Kwa hiyo mafuta yapo katika sehemu nyingi tu, sio tu kuwapa watu tu kwa ajili ya matatizo yao, lakini mafuta rasmi ya mzeituni.
Okay, sawa. Sasa kumekuwa na watu wengi wakilalamika kwamba asilimia kubwa wachungaji kwa mwaka wa 2024 wamekuwa wengi si wa kweli, kama ambavyo umeweza kuona kabisa. Nadhani wewe mwenyewe ushakutana na malalamiko ya namna hii. Kinachosababisha wachungaji wasio wa kweli ni nini? Je, ni tamaa ya pesa kwamba kila mmoja anaona aingie kwenye Ukristo ili aweze kupata pesa, au kuna kingine?
Mimi labda niongelee kitu kimoja, sawa, eh? Kwamba wachungaji kusema wengi sio wa kweli, sijui wachungaji wameenda wamerudi, wachungaji wako hivi wako vile. Napenda tu mimi niongee neno moja kwamba watu wanapaswa kuelewa. Watu wanapaswa kuelewa na watu wanapaswa kujua ya kwamba manabii wa uongo ama wachungaji wa uongo ama mitume wa uongo walikuwepo muda mrefu. Hawajaanza leo wala hawajaanza juzi. Na ndio maana kipindi hiko cha nyuma kulikuwa kuna manabii, lakini wale manabii waliokuwa kipindi cha nyuma walikuwa wanaitwa manabii wa Baali.
Manabii wa Baali
Manabii wa Baali, yani manabii wa Mungu anayeitwa Baali. Umeona? Lakini hao wote tunaowazungumzia walikuwa wanajiita manabii. Umeona? Sasa nini nachotaka niongee? Nachotaka mimi niongee ni kitu kimoja, kwamba hivi vitu sio manabii wa uongo, si nini, ni kwa sababu ya mitandao. Kwa sababu mitandao mtu akifungua basi wanazungumzia hivyo, akifungua anazungumzia hivi. Lakini hivi vitu sio vipya, vilivyokuwepo toka kipindi cha nyuma. Kuna manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mashehe, kuna mashehe wengine waongo. Unanielewa vizuri?
wapo.
Kuna maaskofu wa uongo wapo, lakini wapo mashehe wa ukweli, wachungaji wa ukweli, maimamu wa ukweli wapo. Umenyelewa vizuri? Kuna wengine ile kazi hawana wito nayo. Yaani mtu anaingia kwenye kazi ya kitumishi, yani akiwa na lengo kwamba najua bwana, unajua kulima bwana kazi. Yani kushika jembe ujue kazi sana. Kushika jembe bwana kazi. Alafu kingine kufanya kazi hizi za kuajiriwa upate shilingi 300,000, 400,000, 500,000 ni kazi sana yani. Hizi kazi bwana hizi napoteza sana muda. Yaani muda mrefu, yani mwezi mzima unalipwa 500,000, 300,000. Wenzangu wanaendesha magari, wenzangu si wanakaa kwenye nyumba nzuri, wanaishi vizuri. Basi ngoja mimi nijifanye na mimi niwe mchungaji. Kwamba yani nijiajiri niwe mchungaji. Sasa hapo unajua kuna tofauti kwamba huyo mtu anajiajiri kwamba awe mchungaji. Hana wito huyo mtu huyo. Hata ukimuuliza sababu za kuokoka ni nini hana. Umenyelewa vizuri? Sasa watu kama si kwa mfano mimi nilikuwa sitaki ulokole. Ulokole mimi siutaki. Yaani nilishaukataaga kabisa ulokole.
Ukawaje hadi sasa hivi?
Yaani kulingana na vile tumeitwa na Mungu anakuita, unapokataa na kuacha upigwe, ushambuliwe, ndio unaweza kujiona kama hivi Unaona, nikikuonyesha nina makovu ya ajali, nina makovu makubwa mengi, nikatafuta kuuawa, natafutwa nishambuliwe, natokewa na mavitu ya ovyo ovyo ya giza. Ndiyo kisa cha kusimama kiroho katika ulokole na kusimama kwenye maombi. Na mwisho wa siku ninajikuta ni mtumishi wa Mungu. Wakati huo mimi nilikuwa Lutherani, mimi nilikuwa Mlutheri.
Kwa mfano.
Lakini mwanzoni mimi nimesali makanisa tofauti, lakini sisi asili yetu kabisa ni Waislamu. Yaani chimbuko la mababu zetu si ni Waislamu. Na ndio hao mababu zetu ndio wa kwanza waliopokea dini ya KKT kutoka Kenya kuingia hapa Tanzania. Umeona? Wale wakabadilishwa, wakabadili dini wakawa Wakristo. Kwa hiyo ndio maana sisi katika ukoo wetu kuna tabaka, kuna Waislamu na Wakristo. Kuna mababu kama kadhaa wakasema bwana, sisi tunakubaliana na wamishonari hawa. Sisi tutatoka kwenye Uislamu tutaingia kwenye Ukristo. Wengine wakasema hatutaki, wakabaki kwenye Uislamu. Ndio maana ukisikia neno mchomvu unakuta kuna wachomvu Waislamu na kuna wachomvu wa Kristo. Umeona? Ina maana
Mchomvu ni mwenyeji wa
wenyeji wa Kilimanjaro.
okay, Mara, sorry, nani Meru.
Kilimanjaro si Moshi.
Moshi. Okay, sawa. Okay, sawa. Sasa kwa hapo ambapo umezungumza kwamba kuna mitume wengine, wachungaji wengine feki na wachungaji wengine wa ukweli. Kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye kanisa sasa hivi, labda anataka kuokoka, inabidi aangalie vitu gani ili aweze kujua kabisa huyu ni
Kitu cha msingi unapoingia kwenye kanisa unabidi uangalie misingi ya kanisa. Cha kwanza angalia misingi ya neno. Kwa sababu wewe kama unataka kuokoka unapoingia kwenye kanisa lazima ukae katika msingi wa neno. Msingi wa mafundisho wa neno la Mungu. Ukikaa katika misingi ya mafundisho ya neno la Mungu, ndipo lile neno litakaweza kukujenga na kukaa ndani yako na kufanya wewe udumu katika wokovu. Kama sisi leo tuna miaka karibia 15, 16, 17, miaka 17 kwa 18 ya wokovu. Umeelewa?
toka uwe mwokovu.
Toka uokoke. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna yale mafundisho uliyowafundishwa yalikaa kama msingi. Lakini vile vile lazima uwe na utaratibu.
Okay.
Utaratibu wa kiroho uwe nao, maombi. Lakini vile vile lazima uwe mwaminifu kwenye zaka na zabihu, ndipo utakapoweza kukaa kwenye ulokole muda mrefu na kwenye wokovu muda mrefu. Ukiwa unapita kwenye tabu, kwenye shida, kwenye mateso, kwenye masimango, kwenye vyovyote, kwenye skendo, utaweza kupita kwa sababu wewe una misingi ndani yako. Usipokuwa navyo hivyo, wewe utakuwa huna msingi. Kwa nini? Kwa sababu ulokole utaenda nao miaka miwili mitatu, utakushinda, utarudi nyuma kulingana na uzia ambao utakaopata kwenye ulokole.
Sawa. Watu wanasema kwamba asilimia kubwa wachungaji wanakuwa wanajilimbikizia mali. Wanakuwa wanamiliki magari, wanamiliki vitu vingi sana. Hiyo inatokana na nini? Ni kwamba mnatafuta wenyewe au kuna watu ambao wanawapatia?
Nisikize nikwambie kitu. Hao watu wanaongea hivyo akili zao ni fupi, afu wajinga. Unanielewa vizuri? Hata siku moja nawaambia sasa nyinyi hapa mnaotazama, mnielewe sasa ninavyowaambia hapa. Hata siku moja huwezi kushindana maisha na mchungaji mwenye waumini hata kuanzia 15.
Ni waumini kuanzia hata 15.
15 huwezi kushindana naye kimaisha. Na wewe unayefanya kazi, unayelipwa mshahara 300,000, 200,000, 400,000, 500,000, huwezi kushindana na huyo mchungaji.
Sababu gani?
Waumini hata wakiwa 15, wakiwa 20, wanaojielewa hata wakiwa 10, huwezi kushindana naye kimaisha.
Hata wakiwa 10.
Hata wakiwa 10 wanaojielewa. Wanaojielewa. Wanaojielewa, naposema wanaojielewa, wanaojua kwamba wanakuja kanisani kwa sababu ya nini. Sio unakwenda kanisani unaenda tu kwa sababu unaenda kusali tu kanisani. Unaenda kusali kanisani, lakini sehemu unayosali, je, unaiangalieje? Je, sehemu unayosali unaichukulieje? Sasa kuna waumini wanachukua sehemu wanayosali ni kama nyumbani kwao pa kwanza. Kwa hiyo ndio huyo muumini utakuta sasa akiona hii sehemu, mbona hii sehemu hamna viti, atanunua viti. Hii sehemu mbona hamna kitu hiki, atanunua. Hii sehemu mbona tunanyeshewa na mvua, ataweka bati, watu hatanyeshewa na mvua.
Ina maana kila mtu akifanya hata kama kwa kidogo wanafika mbali. Kwa mfano mimi natolea mfano. Waumini wakakaa wakasema, jamani, sisi kila muumini humu kanisani tuko waumini 15. Kila muumini kila mwisho wa mwezi atakuwa anachanga shilingi labda 50,000 50,000 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Ni shilingi ngapi kwa watu 10? Laki ngapi?
500,000 hiyo.
500,000, sawa eh? Kwa watu watano 250,000. Umeelewa vizuri eh? Manake 750,000. Ina maana watakuwa na uwezo kila mwezi kukusanya 750,000, ambayo hiyo inaingia tu kwenye akaunti na kaa. Umeelewa? Baada ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili unafikiri watakuwa na shilingi ngapi?
Nyingi.
750,000 mara 10 ni shilingi ngapi?
Milioni kama 7 hivi.
Na imezidi milioni 7. 750,000 mara 10. Ukipiga 700,000 mara 10 milioni 7. 500,000 mara 10 ni shilingi ngapi hiyo?
500,000 mara 10 ni milioni 5.
Milioni 5. Aya, ongezea na ile.
12.
Umeelewa vizuri eh? Aya, ongezea na ile 5, manake inafika hata milioni karibia 15. Umeelewa vizuri eh? Au ni waumini wangapi tu? 15. Sio, umeelewa vizuri eh? Waumini 10 na ngapi? 15. Lakini wakiwa wanajielewa.
Inawezekana muumini kila mwezi akawa anamchangia, anachanga 50,000.
Wapo, wana uwezo wapo. Uwezo wapo. Yaani na mtu yote anajiwekea kiwango hicho, uaga Mungu anambariki sana, kwa sababu usijidanganyike. Kazi za Mungu ni hizi zinazofanya kuwahubiria watu mambo mema, kuwahubiria watu amani. Mungu hataki vurugu katika dunia. Mungu anahitaji wanadamu waishi kwa amani. Kwa hiyo watu wanapojitokeza kuhubiri amani, kumhubiri Mungu, kuhubiri watu kuishi kwa upendo, kuhubiri watu kuishi kwa furaha, ile ni kazi ambayo watu wanamsaidia kuifanya hapa duniani Mungu. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa kwa mantiki hiyo sasa kinachoendelea ni kwamba Mungu mtu wa namna hiyo lazima mbariki, lazima muinue. Sasa watu wanachochukulia kwamba mtu anapotoa anampa mchungaji. Unipi mimi, kwani mimi nisingekuwa mchungaji ungenipa sadaka? Mungu unanipa sadaka kwa sababu umejua mimi ni mchungaji na unahitaji maombi nikuombee, na kwa sababu unaombewa na unapona ndio maana unatoa sadaka. Umeona?
Sawa, kanisa lako lina waumini wangapi?
Kanisa langu mimi waumini ni siri yangu.
Ulianzisha mwaka gani?
Waumini mimi waumini wako tofauti tofauti, wanakuja katika viwango tofauti tofauti, lakini idadi ni siri.